Ni
J is here, so that's not true. Hapeleki umbea kwa Lady J, hebu sema ukweli.
Kwa JB.
So kwa JB wamesema, kwa JB kuna mtu amesema Joy Blessing amesema Swale ni Nyox anapeleka umbea kwa JB.
Oh, kwa JB. Okay.
So it's either they Zoom or Swale, you don't come here and collect umbea alafu unapeleka kule. Anyway, tuendelee.
Yeah, that's what happened. So I always feel bad. So far nimepea Dula Lions mbili, lakini hata hizo mbili naona kama ni ndogo, so I will have to add.
Aki, si ako na birthday, umpatie universe.
Akona birthday lini? 12th of December. Birthday yake in fact, I can never forget his birthday.
Yeah, Dula ako na birthday kwa sababu mtoto wenyewe alikuwa alafu hebu nikuulize, hebu nikuulize Lady J, ile picha, initial picture ambayo tuliona ya Dula akiwa amevaa kanju ile ya Muslim, mlikuwa wapi?
Ah, alikuwa traumatized bana. Ai.
Ndio nani alichukua hiyo picha?
Kwa Mali Safi, tulikuwa kwa Mali Safi.
Kwa Mali Safi.
Yeah, tulikuwa kwa nini? So kuna mtu anaitwa Jill Scott.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa wakampeleka kwa ofisi za Kanjo. Hawakuwa hata polisi, walikuwa watu wa Kanjo. Anza kuminterrogate, wanamuuliza penye niko, anasema jui. Tukaenda kwa polisi. So by that time I was actually on my way. I was on a flight, I think, from Nairobi to Kisumu. Nikafika Kisumu. So nikaenda direct kwa polisi. Wacha hawa watu sasa waletwe kwa polisi. Jesus, kili everything turned against Diana. It was so weird. It was lawyer wa Diana sasa ako hapa mpaka alileta lawyer. Imagine she had to bring a lawyer. Ako hapa na sweat.
Ah.
Hey, the lawyer, a woman, she was there sweating. She didn't even know what to say.
Ala, yaani kumbe umekuwa na madrama huko behind the tent na hatujui.
Ai sana.
We?
Ilikuwa live on TikTok, Roch. It was all live on TikTok.
Lakini vile wanasemanga hao watu walikuwa karibu wabake Dula, kwani walimpeleka kwa kichaka?
Took him to a small office kwa Kanjo, huko kwa nini council, this town council thing is. Yeah, walikuwa watu wa tikiti wa Kanjo. Just those are the people Diana could get. I think maybe they were her relatives. I don't know. It was so weird.
Haki, na ile Lady J ulienda ukapigwa
Wewe Swale unatukuja hapa unapeleka umbea kwa Lady J. Decide unataka kukaa hapa ama kukaa pale because I don't entertain that shit because I'll block you.
Jay is here, so that's not true. Hapeleki umbea kwa Lady J. Hebu sema ukweli.
Kwa JB.
So kwa JB wamesema, kwa JB kuna mtu amesema Joy Blessing amesema Swale ni Nyox anapeleka umbea kwa JB.
Oh, kwa JB. Okay.
So it's either they Zoom or Swale, you don't come here and collect umbea alafu unapeleka kule. Anyway, tuendelee.
Yeah, that's what happened. So I always feel bad. So far nimepea Dula Lions mbili, lakini hata hizo mbili naona kama ni ndogo, so I will have to add.
Aki, si ako na birthday, umpatie universe.
Akona birthday lini? 12th of December. Birthday yake in fact, I can never forget his birthday.
Yeah, Dula ako na birthday kwa sababu mtoto wenyewe alikuwa alafu hebu nikuulize, hebu nikuulize Lady J, ile picha, initial picture ambayo tuliona ya Dula akiwa amevaa kanju ile ya Muslim, mlikuwa wapi?
Ah, alikuwa traumatized bana. Ai.
Ndio nani alichukua hiyo picha?
Kwa Mali Safi, tulikuwa kwa Mali Safi.
Kwa Mali Safi.
Yeah, tulikuwa kwa nini? So kuna mtu anaitwa Jill Scott. So Jill Scott, najua watu walikuwanga tu wanatulipia vitu, endeni mfanye hii.
Oh,
So tulilipiwa sasa twende salon. So ndio sasa we went to Mali Safi.
oh.
Eh.
Oh, so that was in Nairobi. Okay.
Yeah.
Yeah.
Dula is such a good person, I swear.
Na mtu mmoja wa kwa Malisafi ndiye alichukua picha ya Dula.
Hapana, watu waliona Dula by accident kwa TikTok live, because initially it was not to be seen, but like somebody very quickly saw him and took a screenshot.
Yes, I know.
Wakamuona.
Sasa wakatumia kumtroll.
Hapo ndo aliacha kukua pseudo.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Kwa sababu au kapicha kali circulate we.
Walitumia kumtroll.
Yeah, I know. Mbona Mercedes anasema liar?
Kitambo ilikuwa trolling. I don't know, maybe atasema kwa nini.
Mercedes is just your story is looking pretty.
Apande.
She's always looking on point.
Yours truly, jirani, you look pretty.
Ananinyongea.
She's looking prettier tonight.
Yeah.
Mwanahela koma, nimesikia kenye umesema.
Kwani uko wapi? Kwani uko wapi nani yours truly?
Kwani uko wapi US?
I think ako on vacation.
Ekeni Mwanahela kwa big
Cheating on us.
Mwanahera ako kwa giza, haonekani.
wakae hapo together.
Eh, niko kwa giza Lady J. Unajua watu wa Kariobangi huku stima ni shida.
Yeah.
Oh, pole. Auko Kayole?
Kariobangi.
Kwani uko Kenya Mwanahera, uko California?
Ah, na kumeru Britney kidogo kamata viati Kariobangi.
Ah, ako Kariobangi.
Oh, we musie.
Ah, ah, we huko tu.
Unajua Mwanahera amesema Kariobangi mapema ndo Lady J asiulize pesa ya mtoto ya uniform wada.
Unajua,
We, Lady
Being real
unajua, sikiza.
J anakuanga ananusa mazobu. Lady J anaombaga jamani. We.
Niko Kariobangi.
Imagine Meru Pretty, mimi mazobu ndio wanga wananinusa.
Yaani uko wapi hapo kwa Kayole?
Wacha niseme tu kweli, wachani nijitetee. Ni mazobu wanga wananinusa, imagine.
Lakini Lady J kwa nini kwa birthday yangu, kwa
Nashangaa tu mtu ananiambia, "Oh Lady J, what can I do for the kids?"
Na Lady J mbona birthday?
birthday yangu alisema
By the way, Lady J ulifanya birthday. Aki, you know me, I like Lady J, natamani ningemsupport.
alifanya birthday alikuwa na 50,000 coins.
Mbona ulimwacha hivyo Meru Pretty?
Si, wacha nikwambie ndio maana amekasirika.
Imagine ananicharaza hivyo Roch, and ye mwenyewe the following day ndiye akaona aibu akakuja akanipatia lion akisema, "I'm so sorry I missed your birthday."
Alafu hakuwa na kitu.
So meaning she was watching me.
Lady Jacqueline, I think Lady Jacqueline hiyo time hakuwa ameanza ku hang out na sisi. Ah, hiyo birthday ungefika milioni Lady J.
No, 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 Meru Pretty, Meru Pretty.
Sasa mimi sikuwa najua birthday yake, nilisahau.
Wacha ni mute.
Birthday mtu ameweka ni mtu mmoja.
Haki na venye Lady J ukuanga mpoa.
Imagine, let me ask you Roch. Hebu nikuulize Roch, to be honest with birthday ni yeye na Chocolate City wamevaa badge. Am I gonna remember?
I know. By the way, Lady J, how comes your birthday watu wako wanajua?
Hiyo ilikuwa ni watu wawili TikTok mzima walivaa badge yake.
Hata mimi sikuwa najua alikuwa na birthday.
Roch, my 50th in a come next year. I'll make sure I've made it. I'll make sure I've made enough friends. Oh, sorry, not my 50th, my 70th. I'll make sure I've made enough friends. So don't worry.
Imagine a whole queen.
Yeah, please.
Nitakuwa na birthday poa.
It needs to be big, Lady J. It needs to be big.
Ah, yes, I must make it big.
No, lakini Roch, imagine a whole queen, only two people, yeye na Chocolate City ndio walikuwa na badge. Chekesha host.
Aki koma choko, Meru Pretty koma choko.
Lakini it's true ndio like it's only you two walikuwa na hiyo badge, Lady J.
Lakini usimtaje choko sana.
Mi hata sitaki nimcheke. Unajua mi nampenda huyu Lady Jacqueline. Sitaki hata nimcheke na ni
Ucheke.
Ametoka kwa chai. The reason namuonangi ni kwa sababu ametoka kwa hizi machai.
supportive.
That's the reason.
Lakini how can only two people wear your badge, queen?
I'm sorry then. You know, I'm not
Lady J, I think alikuwa amejialign na nini na hiyo side ingine hiyo ya tap tap the
Na vile Lady J huwa ana
Aki Roch usinicharaze.
screen.
aki na vile Lady J
Alikuwa amejialign na tap tap the screen award. Ndio maanake.
aki na vile Lady J huwa ana nini anajipiga kifua. Imagine ni watu wawili tu walivaa badge yake.
Like but birthday
Yeye na
It's because I did not advertise at all.
yake ya next year Meru Pretty, we need to make it big.
Siku advertise.
Yeah. You know I love this woman. We need to
Oh, thank you,
hey,
make it big
Roch.
usiniambie
next year.
Thank you.
wewe Roch, wakati ananitusi TikTok mzima.
Meru Pretty, by that time nitakuwa nimeshakupa lion yako ama universe. Hebu nikome. Just relax.
Wakati unajua ule DJ vile amenitusi, amenidhalilisha, ati even my friends wameniambia niachane na yeye, nimemblock.
But ako na roho safi, but ako na roho safi.
Ana wivu.
Meru Pretty ako na roho safi besides matusi.
Ana roho safi gani? Vile anakuwa akiniambia sijui, analikuwa ananitusi akiwa kwa bathtub, akiwa naked. The fuck? This woman is very dangerous. Ndio maana paka alikufa.
Oh, am I really dangerous? Ati nakutusi nikiwa naked. Sasa niko dangerous.
I don't think you are, Lady J.
Koma. Koma. I swear I'm not.
I'm not buying whatever MP says.
Kwa nini hata Calabash wa Idigori anauliza why were you bitter wakati Mtaratara alinipatia lion? Karibu utoe nguo kwa TikTok.
Ngoja. Mimi hata sikujua ulipewa lion. Unajua wenye hao watu wanga wananidanganyia. It's so funny. I didn't even know. I was on my live na hata sikuwa na kuzoom. Ati calabash koma. I didn't even know. Walikupa lion.
Calabash, Lady J hawezi kuwa na wivu yao.
Walikupa lion lini? Mimi I can't.
Ai,
Ameokota okota mamilioni TikTok.
And then Meru Pretty, MP, skiza.
Roch wacha kumtetea Lady J yawa.
By the way, Mtaratara happens.
Hai, unaona vile alikuwa ananitu. By the way, unajua Lady J niliambiwa tulinitusi na watoto wangu na bwanangu. Is it true? Nikasema I don't think.
That is all lies. Sikiza Meru Pretty.
No, I don't think anaweza fanya hivyo.
I can never do that. But sikiza Meru Pretty.
No, she can't.
Mtaratara happens to be my friend. Even that day that tulikuwa tunacharazana, we have spoken even on the phone.
Jana nilipita kwa live yake Meru Pretty akijichocha.
nikwambie
Mnakaa
Ati nani?
Meru Pretty.
tunaongea naye kwa simu, sio urafiki ya kubandika.
Jana nilipita kwa live ya Lady Jacqueline akiwa kwa bathtub anajichocha kujichocha. Ushaona mtu mwenye anajipiga kifua akiwa kwa bathtub?
Wana braga.
Si hata ange drown kwa hiyo bathtub ningefurahi sana.
Aki nilikuwa nacheka, aki niliisha, nikasema aki huyu.
Si ange drown kwa hiyo bathtub tu nini? Mtu ako kwa bathtub anatukana watu. Who does that kwa bathtub? Na ukigongwa kichwa like really, ati mtu ako kwa bathtub amejaza masabuni mabubbles anatukana watu.
Lady J, you've suffered oh.
Hiyo ni content yangu na Pesh. Only me and Pesh do that. Tunacharaza watu tukiwa kwa bathtub.
You patient M.
Na M as well, yeah, M kwa jacuzzi.
Na M aliingilia hii vita akakuja Meru, nikamwambia we nyamazi, like hey. Hebu ni nyamaze.
Ndio, Crawford usimwambie kuna lions na ngoja akuje huko Ndhiwa ndio tunini koma. Wacha ni mute.
Akuja fanye nini Ndhiwa?
Lakini we Lady Jacqueline, you're very jealous and very very demeaning. Umenitusi sana hii TikTok, hata my friends wameniambia wewe nichunge sana, you're not a good friend.
Umesikia Maggie Thatcher ndiye alikwambia hiyo, mind you Meru Pretty.
Wewe Mercedes, we Mercedes, Mercedes nikome.
I normally don't want to.
Mimi nimerupitiwa 2.5 million coins. Una shida nikikuwa obsessed na hiyo? Kuna shida? Is there a problem? I mean, I just want to understand. Mercedes, kuna shida niki nini? It's 2.5 na nitaiongelea the whole year next year 20, nitaiongelea until the day I die. Hello.
So nilikuwa nadhani bado unaendelea kucharaza. Ungeendelea kidogo.
Unajua hatujuangi kama anacharaza ama amemaliza.
Hey. Naona ni kama siku hizi anamaliza na hello. So akisema hello unajua imeisha. Hata sijui nani amemfunza hiyo. Ama wewe Rocha ndio umemfunza. That's a new one.
Sijamfunza, akisema halo ndio inamaanisha hiyo ni mic drop, eh?
Mic drop. Look at this Meru Pretty is so hilarious. Meru Pretty, you are hilarious by the way.
Lady J, lakini ubeste yako suko na vituko manze.
Na bado tunacharazana.
Imagine unakaa umetulia kiasi, cheki.
Unajua hata hatujaambiana pole, bado tunacharazana.
Acha nikwambie, imagine unakaa umetulia kiasi, ashakimbia. Amekimbia, anaweza hata akajigonga kwa makabati huko, kwa barabara, kwa nyumba huko, anajigonga hadi kwa ukuta. Kufungua live ati ana address Lady J.
Mpaka ananikanyaga. Unajua watu leo nimemsikia akinikanyaga kwa nani?
Mimi
Kwa mwakio.
nafika napata Meru Pretty na kwa address, namuuliza, kwani ulifungua live saa ngapi?
Gai.
Hufai kukuwa unakimbia hivyo, unatulia kidogo. Yani hasira imepanda. Kitu najionanga vituko hii TikTok. Hatunasemaga hivi.
Je, wewe usinisumbue akili.
Ati Lady Jacqueline, unaenda unakojolea paka Lady J.
Hey, jamani.
Lady J, uliua paka yako.
Wewe uko Ndhiwa kwa msitu, sijui nini. Meru Pretty shida yako wanga nini? Alafu sijui Magi. Surely. Ati Magi amemwambia ya kwamba awe careful na mimi. Sasa tangu lini Magi kaniona kama mtu mbaya? Uoni hata kama huyu Magi anakuchocha na wewe. Ha? Tangu lini Magi kuniona kama mtu mbaya? Magi anakudanganya. Hata yeye, acha ni mute, maybe ako mboka.
I thought Maggie used to chill in your platform way back, Lady Jacqueline.
No, Maggie anichukiangi. She does not hate me. Yeah, that is kuchocha tu Meru Pretty for nothing. Huyo ni mtoto wangu hapa TikTok bwana.
Oh, I didn't know that. Can MP
DJ wakubwa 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 sana.
Lakini wache nikuulize Lady J kwa sababu sitaki kusemanga hiyo ya unajua mimi sikuwa ya hiyo ya paka ukweli inakuanga ya ukweli, inakuanga ya ukweli.
I knew it. Aki Meru Pretty nikome. Aki just leave me alone.
Hiyo ya paka huwa ya ukweli.
I don't know Meru Pretty. Mimi sijui yake nikome. Ah. Rocha ameenda kutafuta umbea mahali, anarudi tu sahi.
Anaendanga mbio, anaangalia, anarudi.
Mtu anasema we Bianca ukoma like ukweli inakuanga ya like for real.
No, it was a lie. Meru Pretty, ngoja paka hata kuimwagia maji is almost impossible. Sasa imagine kukojolea.
Ati walisema huyo paka alinini, ati alitoka ngozi ulimkojoa akakuwa na acid ngozi ikaharibika.
No, it's not true. Hiyo tu wanga watu wanajicharaza.
Oh.
Oko Trader, nice to see you. Oh my people. Yaani leo mumenilinda mpaka mwisho wa life.
MP, by the way, umenote mtu akituma request nini yako inachukua watu automatic. Umenote hivyo?
Wanaingia kwa guest. Nitatoa hiyo seti.
Yeah, inachukua hiyo setting ya kuchukua automatic.
Ndio nimeshinda mbona nimepanda hapa hivi haraka hivyo.
Hebu nita set, hebu nita nini, nita inaenda kwa setting guest.
Lakini kwa nini Mercedes unacharaza charaza zake?
Ita change.
It doesn't even make sense.
Ah, wachana na huyo bwana. Ah. Mi, by the way, unajua yawa. Kuna watu mimi
It doesn't even make sense. And what's the big deal?
yeah.
Akisema amepata coins 2.5
Kwa MP na saa no kuona.
Sasa na nyinyi sasa ai, si afurahi tu. Si mimi nafurahi hapa. Ukweli kitu inaleta guest tu hivyo. Guy. The hell? Ni nini kuna kitu nili click then kwa nini?
Yeah, inaleta tu kila mtu na kitu ulifanya,
Nilijuu by the time mtu anione kwa guest hata naweza maliza 1 hour. Nilishangaa.
lakini sahii inachukua tu automatic.
Na niko private. By the time ni wewe tu uko na right ya kunipandisha, hata moderator hawezi akanipandisha.
Itaichange.
to change it kwa sababu hiyo automatic.
That is very dangerous.
Yeah, Mercedes.
Hi, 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 Mwanaera.
Yeah, na, yeah, Mercedes is new man.
Hai bujubujuzi.
Na wacha nianze Mercedes alafu ninyamaze.
Hi, Mwanaera sasa baby.
Mercedes. It's new money. Sija
Hebu pia MP kwanza hiyo chance ya charaza.
Mercedes, yeah, it's new money. Sijawahi pata pesa kama hiyo in my life. I am so excited. This is my first time getting 2.5 million coins. Like, I'm so excited. I've never gotten such amount of money. So that's why I'm like over, like I'm on cloud nine. Ndio maana wacha ni wewe unajua you're a millionaire, billionaire.
Oh, Richie,
So ni allow mimi nifurahi. Sijawahi pata pesa kama hiyo. Yeah, thank you. Thank you for understanding. I really appreciate that.
Richie Adore, nice to see you, my pal.
Yeah, that's why.
Nice to see you.
Mercedes, that's why. Sijawahi pata pesa kama hiyo in my life. That's why I'm so excited. Thank you. Anything else?
Sidis actually thinks you're serious, but of course I know she's neurodivergent.
No, I'm very serious.
Yeah.
I've never gotten such amount of money in my life, DJ.
No, no, no. She thinks she's gonna think you're serious.
I'm very serious.
Yeah.
Richie Andore, umepotelea wapi wewe?
Niko ndoa
Uliona Richie aliolewa? Mliona Richie aliolewa?
ndoa tena.
Ameolewa sasa na ule mzungu. Ameolewa.
Wanakuanga pamoja.
Rich anaweza fanya ceremony na hani invite tangu lini? Rich,
Atafungua kamera saa hii.
Yes.
tangu lini ukaolewa bila mimi kujua? I thought you guys were just living together, mjaoana.
Sasa poa ndoa
Nilikuwa nadhani mnaishi tu pamoja, mjaoana.
basi kwa no, nimefunga ndoa ya serikali na ndoa ya kanisa.
Tufungulie kamera Richie.
Sasa nyinyi mko audio, mimi niwe kamera, si ndio najiuza jamani, vipenzi.
Mm?
Mzee Keremo,
Timuze kiremo.
Yo, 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 what's up?
Sasa Rich anakuita.
What's up? What's up? Somebody calling me?
Timu
Hold on, hold on, hold on.
Hi, Richard Dore.
atemuze.
Lali, uko hapa?
Hi, Richie.
Hey,
Hey, what's up, my buddy?
what's up?
What's up? What's up?
Mzee, sasa na nimekuona.
What's up, boy? You are a stupid boy.
No, I'm not.
You got stuck in Ghana. You are not coming back to US.
Mzee, I'm not. I'm sweet.
What's up? What's up? What's up, Reggie? Man, bro, it has been a while.
Yeah, I'm good.
I'm good. I'm good, bro.
Nice. I'm happy to see you.
No, happy to see you, brother.
Unakunywa nini leo?
By the way, I'm drinking JD and I'm on the road right now. Naenda kwa matanga kidogo.
You're not driving.
Yo, nani kafiwa?
Eh? Unasemaje, Rich?
Nani kafiwa?
Oh, a good friend of mine is a TikToker from Kenya. He has been in America for a long time. He has been opening a platform for us for a long time. His name is Olemose or Maigama and he resembles Big Daddy.
Big Daddy ndo kafiwa.
Yeye ndiye amekufa. He got an accident.
So anasema Richie anasema kuna Mkisii.
Wewe niambie, maana msaara anachanganya mafaili. Unasema
Hapana, Mkisii amekufa. Mkisii mwenyewe anakaa kama Big Daddy, anafanana Big Daddy.
lakini hiyo ni mbaya, ni mbaya kumchamba mtu unamkompea.
No, sio kuchamba by the way. Ukiona Big Daddy na yeye you will think they're brothers.
You know Big Daddy ni chop kuliko
Huyu ni mzee ambaye namjua ama ni different mzee?
Wewe umbwa hii. Wait, wait a minute.
Gosh.
This is Mosae right here. I'm on the road. Naenda Matanga.
Meru Pretty, I'm gonna drop. Wacha nilale. It's one
We, Lady J, we ex wangu, we koma.
Okay, Mosae, tutaongea baadaye. Meru Pretty, bye. We'll talk to you soon.
Okay, thanks, baby.
Bye bye.
We bye na unikome we mwanamke, enda na huko.
Huyo
Aki, Meru Brit.
Lady J amesha drop.
Yeah, I'm a drop Reggie. So, Reggie, what's up, brother?
Mpandishe kwanza kidogo.
Anakuogopa, anakuogopa.
Mpandishe Lady J, you scared of me, sweetheart.
Wait a minute. Mbona Lady J amedrop haraka haraka? Kwani anaogopa Reggie?
Mpandishe.
Yeah, anakuanga anaogopa Richi.
No, wacha nije video. Hakuna kulala, apande hapa. Sweetheart, come over.
What's up, Reggie?
I'm good. Lady J, come over. Sweetheart, don't learn. Otherwise, I'm gonna give you name Mulife. Come here, babe. Mambo ya kunikimbia kimbia.
Wait,
Kuja hapa.
Reggie munaogopana na Lady J?
Nipandishe. Mimi hapana, sinaga ugomvi naye, lakini mbona akimbie? Hatujaongea nakimbia nini?
Yeah, wako slow.
No,
I think kuna magari mengine bora. Yeah.
Aki Rich, sijatoroka. Aki nimechoka, nataka nilale.
no. Babes, ngoja nikwambie. Wakenya, Lady J yuko hapa. Amekimbia.
Hey, niko hapa Rich, niko hapa kando yako.
So sweetheart, let me just tell you the truth. I love you na unajua. Okay. What you guys but anyway, sitaongea sana. Baadhi ya Wakenya wenye moyo, they are so sweet.
Nimefanya hivyo.
Mzae, mute yourself na kiparangoto. We are talking the point. Nilitaka kumchamba Lady J lakini nimekumbuka Mkenya ambaye anafanya CNA Marekani amewakilisha vifo vyetu Tanzania, vimepostiwa CNA Marekani, viko Washington DC, lakini Lady J nilikuwa nataka kucharaza. Mimi nakuwa na wasupport na kusupport, alafu unakuja muda ule unataka pesa kwangu, then huwezi kuja birthday yangu, uko busy ukicheza game kweli na vidole kama tangawizi babes, halafu nakuja nikore babes, babes, hi, how are you doing, how is your mind, are you kidding me?
Charaza Richi.
Inatakiwa nipe nikupe. Mtu anayekupenda lazima tupeane, tuingie, tuongee ukweli. Ngoja nikwambie, mtu anayekupenda nakwambia ukweli. Lady J, the reason why sipandi live yako ya nyako, you guys have eaten my a lot of money. I can show Kenyan pesa M-Pesa zilizokuwa zinaenda kwenu. Nilikuwa natuma marayoni, nilikuwa natuma, yani nikiwatumia sio chini ya 10,000, 5,000 Kenyan shillings, lakini nyinyi hamkuwahi kutokea hata kwenye shida yangu, akiwemo nani, I remember Rachel Utoma, nilisimama naye kwanza mume wake akiumwa. If I give you the total amount I have sent to that lady, you guys would say so. Ukitaka mtu akusaidie kuwepo kwenye ule Unani nakula
So, umetaja Lady J, umetaja Nyakore Chotuoma, nani tena amekula pesa zako? Hebu wataje wote, hiyo ndio itakuwa fair.
J, Lady J, umekula pesa zangu moja ya kura?
Azikula, lakini sio mimi peke yangu.
Haya, ngoja.
Taja kila mtu, taja kila mtu.
Okay. Lady J, Nyako, Recho Utoma, Trisha Karidi, nani, Mwiti, nikienda kwenye pesa zangu mtaona, and then what else? Anabenta, nani, Baba T, all TikTokers Kenya. You guys have eaten my money. Lakini wakati mimi nimepatwa na matatizo ya majanga, ndugu zetu wamekufa Kenya, sikuwahi kupata hata Mkenya mmoja. Guys, this is very shamed. The only person who come out ni yule Mkenya anaitwa Arwari ambaye anafanya kazi na CNA ya Marekani, ndiye amekuja akaposti video, hata sijawahi kumlipa hata shilingi moja, hata kula hela yangu hajawahi. But like watu wa Citizen, they have eaten my money.
Pole.
Like if I want to expose, oh my goodness.
Citizen tena, Citizen wamekula pesa yako Rich, pole.
Absolutely, absolutely. And then also, anyway,
Big Daddy.
Big Daddy sio public figure, huyo simtaji. Yeye na kichwa hedi kubwa anasema atanipiga hedi alafu nitombe ninyamaze. Sit. Gosh. Imagine guys who remember I can show messages. Sasa afadhali hawa watu ambao nawachamba. Guess what? Sasa wakati mtoto wangu, if you guys remember my first born. Hold on guys, don't interfere.
Endelea, endelea.
Kuna wakati unakumbuka Lady J, wakati tunasema I think you are going through something, I will talk to you tomorrow. Do you remember?
I remember, yeah.
So that day anaitwa Mbithe. Mbithe sasa alikuwa anaita brother.
Yeah, nakumbuka.
Alikuja DM, niko na message aliziweka tamchaba siku moja, one day, but not now, I'm good. Akasema kwamba don't expose yourself, tell this Kenyan on public. What do you want? Nilimwambia tu only I want, kwa sababu kesi yangu kuifuatilia Marekani wananiambia ni wait one month. Please can you pay my flight? Haki ya Mungu, I was very shamed wakati flight ilikuwa 300. Niwaonyeshe message aliyoandikia Mbithe. Alisema, I'm sorry, I look the flight is almost 250, 300, I cannot afford. So for this I'm just pass. Haki ya Mungu, Mbithe, na alikuwa anasema namtumia Cindy, anafanya nini? I was very shocked. Nilijeni kiwaonyesha, I was like,
I'm so sorry, Richie. Meaning we let you down. I'm so sorry. I understand.
ngoja ngoja kidogo msome.
Naelewa. Aki pole.
One second, no. Ngoja msome, alafu mimi hata wakati maisha yangu yamerudi sawa, kesi nimeishinda, I still nilikupatia pesa pia nikiwa hapa, but oh, let me show you something what she said. Oh my goodness gosh. Guys wa Kenya, mimi mnajuaga naongeaga na evidence. Hold on one second. I have to look at that. Give me a second. So hii ni mtu ambaye anakuita brother, I love you. Nilikuwa natuma pesa Wakamba wakitaka hera. Okay, let me find that things. Hold on. Hebu naomba mspeli jamani, mimi ni Mtanzania. Naomba mspeli jina Rambithe, Karombithe. Naomba mtanispelia
M B M B
M B
I T
I T
H E.
H E. Sio hiyo Karombithe. Mbithe yule Mkamba mnamjua.
Huyo ni mgani tena? Mbithe ni moja tu kwenye
Pesa kina Cindy. Okay, thank you. Nishaona hapo mtu.
We have suffered, Kamba people.
And even nani Wanani ni mtu ameshaandika Mbithe. Okay. Okay.
Ngai wa tei mwana ila twakamba tuyavikiwa.
Tapikiwa mituki.
Ya pesa ilipeanwa mingi ya kutumia Wakamba sasa.
No. Sasa nakubali. Anaitwa Karombithe jamani, nani hamjui?
Hiyo ndio, yeah, that's the name, that's the name.
Karombithe. Yule alikuwa anatumia. Hebu mention, kuna watu wamefollow hapa. I have something to annoy and then send a message please.
Ni kama alideactivate hiyo account yake.
Andikeni
Yeah, siku hizi hata hatumwoni TikTok.
Naweza itafuta nimeona. It's okay. I can find out.
But Mbithe pia, Mbithe si alikuwanga ananisupport sana. Kwa nini sasa ama ulikwanga unaenda unapata platform yake anasaidia watu?
Mimi nakuonyesha message. Okay.
Aliretire kusaidiana.
Alikuwa ananiita akiwa anataka kusaidia.
Alikuwa anasaidia watu sana.
Naomba mtu aandike ile page. No, hajaji activate. Hold on. I saw her yesterday. I saw her. Let me make sure which page I'm. Yes.
Sisi sisi kananta mblock iwe.
Akililwe pia ndimwona.
Ongeeni Kiswahili kwa sababu kuna tafsiri sasa hivi kwenye mtandao.
Ah, tunasema maybe probably alideactivate.
Mwanihara una cheat on me.
And there's no way I can cheat on you.
Muniambie tu Karombithe, niandikieni Karombithe,
Hebu niwakishie kamera ninyonge.
Hebu mtu andikie haki huyu Rich wangu.
Bye. Oh.
Rich aliacha watu wa Hollywood kutaabika.
Mwanihara, fungua nikuone.
niandikieni Karombi.
You are studio, si mtafuta tu room na tubu. Sana sana.
Tunataka tukulane alafu Lady J usijoin for a threesome.
Imagine sasa alikuwa na no is not like that.
Anyway, wacha ninyamaze.
Okay. Mtana say okay, let me see.
In fact hata alikuwa anajiita MP Mbithe.
No.
Like that.
Yeah, unless unajua nini utapata nani Rich ali save na wrong spelling. I don't know.
No chiga.
Eh, anajiita nani?
Sasa hataipata.
Anajiita MP, yeah.
Ndio maana nimesema niandikie hapo chini.
Preachy, preachy.
Yes.
What's up, brother?
Ah, ngoja kidogo bwana.
Soko, to ja se ke na.
Okay, thank you.
Mimi sipendagi unafiki. Sijai
Akanya ko nyoko disco. Wa.
Obe, mbona tuna pepa hii?
anaitwa
No, beba tuende hivyo.
Sawa.
Lazima tuende nayo.
Anajiita hivyo nani? Hivyo.
Ila jiko mix ya maruma.
Oh yeah, for sure. Alikuwa cha to.
Rich Dore, angalia hiyo.
Ndio, ndio ja kana ro ko.
I don't think Mbithe ako online, sijamuona follow na kumu sahi si mute.
yani nitagi. Okay. Haya, naweka dau, naweka dau, naweka dau. Mtu aende anitagi kwenye post yake ya account ambayo niko US.
Lady J wewe ndo mwalimu down ndio nini?
Listen to me. Stop. Ah, mtu aende nitagi kwenye account yake, kwenye post yake anitagi.
Mwakile simu.
Alafu dau nimeweka ni 5K sasa hivi nikipata.
Akaunti yake amedeactivate, huwezi ipata.
Preachy, preachy,
Haya, munipatie yes.
preachy, preachy. What's up? What's up, brother?
Unaona audio yenye mtoe imeinama imagine mtoe anaendesha na nimemwacha.
I'm good, man. I have to put the
Preachy?
I'm so comfortable about it.
Yes.
You good? You good, bro?
Yeah, I'm fine.
Okay, thank you.
Sasa imagine mzae naweza kuachaje kuwa good nikiwa hivi eh?
Huh?
Nikiwa hivi how come siwezi kuwa
So
Man, you good? You good, brother? We Riji, we ni kaumbwa.
Ladies, umeona kuna watu hawana
By the way, aka kariji, aka kariji ni kaumbwa.
nimeona, Rich, nimeona.
By the way, Riji, Riji.
500,000 dola, hakuna. Kuna wengine hawana, wakina Sandra na wakina Joffrey wanaenda broki broki shilingi 10.
Ah, achana, achana. Unajua Riji, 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 you are in America, bro. Mafietu wa chama ni achana na wao. Okay?
Anasema 308 hapa.
Lakini no, nataka imagine unafika sehemu ati mtu ambaye alikuwa anakuita brother Lady J, yaani Lady J simu kwa sababu ni mtu brother.
Uh-huh. We koma, we Riji koma ex wangu. Lady J ni ex wangu, koma ex wangu.
Okay, mimi nasema naweza mlaumu pia, lakini huwezi mlaumu sana.
Nitetee, Mosai nitetee, nimechoka.
Hujasikia topic mzee, lakini umeelewa.
Eh?
Nitetee, nitetee.
Okay. Aya, Riji ongea, Riji ongea basi. Ni acha ni mute kidogo.
Ngoja nikwambie. Imagine Karo alitoka kwenye live Ati unalia nini kaka?
Kwa
Kuja niongee. Wakati watoto wangu wamesema nikae huo sehemu ya wazee. Then Karo nikamwambia naomba nipate that's cost 300. Karo akaniambia nimeangalia flight ni 250 is expensive, I just pass. Aki ya Mungu, mimi jamani, munipe tu yani sijui sema napata message nyingi, ila Lady J, mimi kwa chai naweza fanya chochote nikaitafuta.
Yeah.
I think hata kama Jack nitapata na mtaona.
Sawa. Aya, ngoja ni respond to Sha. Sha anasema Lady ameona hiyo balance, kesho utampata akichill kwa Richie. Let me tell you something, guys. Let me tell you.
Lady J anakuaga hivyo halafu nampatiaga ni kama ni dawa.
What? No, Richie Ngoja, Richie Ngoja. I can never chill on Richie's platform because of money. Richie has given me a lot of money and 80, in fact, almost 90% of the money sikuomba. Richie alikuwanga anakuja kwa platform yangu, anasema Lady J nakutumia $100. Saa zingine anasema nakutumia $200. See, I didn't ever need to ask. Okay? So I don't need Richie's money right now. Hiyo ni pesa yake. Boom, relax. Not every guys, you don't understand how TikTok works. There are some people here wenye wamekula pesa mob, sio kwa sababu waliomba. Nyinyi acheni ujinga, hata nyinyi. Anyway, acha ni mute.
Guys, mimi naomba ni find your message, yani mtacheka wa Kenya kwa sababu pale niliwahi kudonate like 300,000 Kenyan shillings nikiwa Marekani, na hizo sasa nikaja kitu gani kinafanya niwe naongea ukweli na kitu gani kimenifanya nipotee? Sitaki stori za watu wengi jamani. Narudia, ikumbukwe mimi nitaendelea kuwa kama Rich kwa sababu mimi ndio nilifight kesi ya Wakenya waliokuwa wanauliwa Saudia kuungana na immigration ya Kenya embassy iliyokuwa Saudia. Wengine wanasema we don't have embassy here. Mimi nikawa natoa hela zangu siku ya kufanya mchango, na hakuna Mkenya anaweza nilaumu kwamba oh, ulikula shilingi yangu. Sijawahi. Mnakumbuka? Mnakumbuka kipindi cha matako ya taifa? Sasa hivi anafanya kazi Turkana akisaidia watu. Do you remember wakati wale wengine, mimi hata si mwingine sema na mimba. Mnakumbuka kipindi cha Chimami, yule mwenye mdomo alikuwa anafanya hivi? And do you remember a lot of people? So sema mimi huwaga si, lakini hii ya Karo it look like account not found. Okay, it look like I have something to say for this. Hii inaweza nichukua muda, so I think I will be back with this chai. Nitaichukua nikiwa nimetulia, but nitai find out. Yeah, ajiactivate afanyeje? 250 aliikosa wakati alikuwa anasema anatumia Cindy hadi 1000 USD, but mimi kunitoa Marekani kunipeleka kwa dada yangu Canada ilimshinda na flight ticket it was only 250. What do you think? So
Me, so I'm not supposed to answer?
yes, anybody can answer. What do you think, guys?
Maybe aliretire.
So what did you want me to say? Ngoja.
Anything for what I have done?
Yours truly, I have slept. I'm too tired. Let me sleep, but I won't drop.
Kaa hapo na wewe nani? The Queen, stay hapo hata kama una mute.
Lady J, lakini Lady J,
Sitasikia, nalala. Yeah.
Lady J, kaa hapo hata kama una mute.
Okay, niambie utaamka saa ngapi? We need to talk. This is very serious conversation and need to fix.
Richie, I understand you, and personally as Lady J, I am sorry. I don't know if Trisha, Anna, Kinana, I can call Anna tomorrow and tell her, and also Nani,
Don't be sorry. You have to be sorry in public. You don't have to call Anna. You have to come live here and then with me present.
so that
So we talk.
I'll call all of them.
I need to know my mistake. Is it to help you guys?
No. That was never your mistake.
Nikujibu hiyo nikujibu.
Nikujibu nani, Rich Dore?
Yes.
Shida ya si eti kulikuwa na shida, you just invested in the wrong tree. That's what I can tell you.
Thank you. Embu hosti, piga makofi hapo.
And you know sometimes, and you see now that's why we go wrong, ni kwa sababu when we give people tuna expect they give us back. Unaelewa?
No. We don't expect to give us back, but we really need, like, you don't have to give somebody money. The support, remember what the person have done to you. But imagine DJ, yadi walikimbia bila boda, mara yuko na hela.
Lakini by the way, Lady J, wacha ninaweza tetea Lady J. Kai, you can imagine leo mimi natetea Lady J.
Ila DJ naye amepitia huyu dada, hata nikimchamba DJ amepitia na yeye
Mwanahera, what Richie used to do, let me tell you
I
alikuwa ni
what Richie used to
imagine eti mimi
mshamba.
do.
natetea Lady J. Hebu ngoja nikutetee kidogo Lady J.
Mwanahera, what Richie used to do, Richie used to go on all the big platforms.
One second.
So he'd come to my platform, find me with maybe between 2,000 and 4,000 people. And because I am Lady J, he would pour money on me. He'd go again to Prince Mwiti or to Anabenta, he'd do the same. And he'd do the same to Nyako. That's what Richie did back in the day. So saizi ndiye anagundua ya kwamba oh my God. But Richie, mimi kama ningejua ya kwamba kuna nini, kuna you need a ticket to Canada, I'd have given you that ticket, I swear. Hata singechanga.
How many do you promise me I'm gonna call you back?
But I promised to call you back.
I have your message, sweetheart.
No. When you were upset, it wasn't because you needed help.
Lakini Rich Dore, uli expect Lady J mwenye ako nyumbani akulipie flight surely?
It was because you were upset.
Okay, Lady J, hebu nikutetee kidogo.
No. Yeye alinitafuta on WhatsApp before I switch.
Crying on TikTok. He was crying, and then I got worried.
And then she say, I think I'm gonna talk to you tomorrow.
Yeah.
And then after one week, I say, what happened? I saw live daily, daily, enjoying, enjoying, cheering, laughing. I was like, oh my God.
But can I also ask you something, nani?
God, I think I belong to wrong way. Yeah.
Rich Dore, nikuulize. Out of your circus, what did you learn? What did you learn out of yeah.
I have learned a lot. One thing I have learned, do not trust stranger people. Number two, do not allow fake friend to be allowed on your side. Three, do not enjoy with somebody who just snitch on your back. Fourth, be you. Thank you.
You know what I've learned in this, you know what I've learned on this place, Rich Dore?
Yes.
You know what I've learned with time?
Kwa sababu guess what? Najua naweza nisipate labda Mkenya anaweza kusupport hii kitu, lakini Wakenya wengi mnajua, mtu akisema Richadore
Hakuna mtu amemute. Mr. Ed ako
I think mzae mute.
mzae, akimzae, wait, what I have learned. Okay, mi siwezi sema TikToker wote wamekuwa wabaya kwangu, yaani TikToker wote vitu vyote walivyonifanyia, tumepata mtu anafanya CNA kule Marekani, ameposti vifo vyetu, lakini even thank you baby, even when I was seated J, she was busy. Oh, time three, time three. Even kuona wale maiti waliokufa, even come say, hi Rich, are you okay? We have seen your country is burned, people they are dying, police they are shooting people. She never even asked me, even Nyako. And then the last time I give to her lion, lakini hakuwahi kuja. That's 5 days ago. Unaona, na hivyo vifo viko all over Kenya ni wanaposti. Thank you, sio watu wote, lakini one thing I have learned guys, ukiwa na pesa do not usi expect kutumia pesa yako hatunapulizi mtu ako na matatizo. Maybe ukiwa na matatizo maybe same of us hatutaki pesa, tunataka ile faraja, ile mtu anakuchekia unaendeleaje, umelala, umekula, umefanya nini, hivyo vitu ndio tunavihitaji. Lakini sikumwona DJ. Lady J, unataka kuniambia huko na vifo vilivyotokea Tanzania?
I just think Richidore, you are back into the wrong tree because ngoja nikwambie what I've learned.
Ongea na Kiswahili kwa sababu mzungu wangu uko hapa.
Oh, ngoja nikwambie sasa. Unajua ile shida, mi nimeona watu wakilia hapa, mtu amekuja amesema mi nilikutumia lion 600 na mku kuja birthday yangu, ametoka na coins sijui nini 200 200 coins ndio ametoka nayo, na alituma malion huko juu uliinvest kwa the wrong place, unaona?
Attendance.
Na most of these people mnaenda mna gift huko kwa sababu mnataka muonekane, na ile siku kinakuramba unabaki peke yako.
No, mimi walikuwa wananipigia. Mimi ngoja, mimi sitaki pesa. Huja understand baby, niko na pesa kuliko hao watu.
Najua uko na pesa Richidore.
Hao watu wote ambao naongea nao hakuna hata mtu anayemiliki like Range Rover na iPhone
Lakini pesa.
Guys, I am so so tired.
17 Pro.
Allow me to drop. Wanahera, nakupenda sana. Unless ni muni mute.
Girl, sawa. Lady J.
Richie, I love you. You know that.
No, you are fake.
I can't talk. It's 1:30 a.m. It's 1:30 a.m. Guys, I delayed my flight by 2 days to do a few things.
All right.
Aki nimechoka.
Okay.
Guys, acheni nilale.
Sawa, take care.
Good night, Lady J.
Take care.
Thank you. Si mnikubalie ni drop tu aki.
Ngoja nikwambie.
Mi siwezi lala hapa.
Okay.
Ni drop.
Sawa.
Wewe lala hapo please, kwani ni kesho?
Basi lakini hiyo simu ukweli naongea.
Okay, wacha nilale hapa basi. Aki I'm so tired.
Wewe tuti lala hapa tuongee.
Aki Richie pole. Rod, thank you so much. Aki, wacha ni
Yaani hii fibo lazima iwanyaue. Nimekuja na slippers. Na Nyako pia atamwambia. Guys, mimi sitaki hata pesa.
Sasa Rich, ulikuwa unataka Wakenya umewasaidia wafanyie nini Watanzania?
No, ile faraja tu umepatwa na msiba. Haya, kwenye misiba yenu si mnakujaga mnanifuata. Oh, tunachangisha. Tuma hii, tuma hii, fulani kafariki tu.
Wewe ulikuja ukatufuata tukuchangishie.
No, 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 no. Mimi sikupenda hivyo, lakini
Lakini kuna huyo Mkenya mmoja mwenye umesema Larry Madowo alifanya vizuri sana kuifanya hii huo ujumbe, ali create awareness with what is going on in
thank you. Na yule nitapaza sauti. Loch, nitapaza sauti. Loch
Tanzania. Now the whole world knows and they'll come for your rescue. By the way, if you didn't know, he works with CNN. How about that?
He is very responsibility man. Mimi ningekuwa mwanamke ningezaliwa.
Very, he is popular.
He is public figure. Public figure. Ila Roch
Lakini sisi tuwaombea nyinyi wa Tanzania mupate amani, msikaliwe na mama. Mama akiwakalia si nzuri.
hatuwezi ukaliwa na mtu mwenye vidole kama tangawizi. Samia viatu havimtoshi.
Msikubali kukaliwa na mama Richi. Huko unafaa kutoka huko Canada uende ukapigane vita kweli kweli, mtoe mama kwa hiyo kiti.
Thank you. Desemba 9 tunaenda kama sina
Ya tafadhali.
Magda panda nikupee space.
Enda saidia Wakenya wenzako kupigana vita na utoe mama kwa kiti. Hapo sasa.
lazima atoke, viatu havimtoshi, kimezeeka mikunyanzi, kinajipa, tunamwita sasa hivi kudengua, kiuaji. Hatuwezi kubali, tunapoteza rasilimali, tunapoteza keki ya taifa.
Yeah.
Kwa kweli jamani, kupitia yule mtangazaji wa CNN Kenya, yani ukweli, hata wakina
CNN, si CNN mada.
DJ, wakina Mwiti, wakina Trisha Kadi, wote ambao walikuwa wanafiki kwangu ama huenda walikuwa marafiki, lakini niliposimama kuwatumia pesa wageuka, nimewasamehe.
Merupiri, songesha hii open forum tuone huyu Rastafarian.
Ila yule Mkenya amefanya nisamehe Wakenya wote as of today.
Hi Richie.
Hey,
Magda, leo nakwambia unajigawa mara sita.
Hizo umenitupa akila, unajua lazima ni support kila mtu Roch. It's hard.
kwa matanga maiti almost 100 feet.
Like supporting everybody is difficult. Lazima nikuwe hapa niende ni support Don, ni support Monica.
Uende kwa Don udance dance kidogo.
Right.
Hey, it's hard.
Kwa Monster udance dance utoke.
It's not easy. But kila mtu nimemsupport.
Merupiri, utusongeshe hii open forum yawa.
Merupiti hataki nionekane. Kwani Lady Jacqueline, how are you darling?
Mware. Lady J anataka kulala.
Merupiti.
DJ after kumwambia ukweli kwamba mimi nilimsapoti mashule yake, lakini yeye kunisapoti kwenye msiba, amesema anasikia usingizi, she's
Si Mware ndo amenipandisha saa hii. Mware unmute.
Lakini kwani huko kwa Merupiti leo ni aje hakuna
tired.
My darling president, I had already slept, but
mboka?
Nakwambia ni kubaya man. Si unajua yote ilienda kwa PayPal.
nimekuja tu nikusalimie.
Ndio maana yake.
How are you? You look gorgeous.
Sasa kwa Don kuna mboka kuliko huku.
Okay.
I know.
Lady J, One thing I request from you,
Yeah. Yes, please.
Unajua kukiwa na chai Magda hakuna kakitu manze, ni hivyo
for me to forgive you
Watu wanakauka.
kunaendaga. Watu wanakauka.
tomorrow, you listen to me.
Richie, you need to forgive me.
Okay, for me to forgive you
Meru Pretty amecharazana mpaka akalala.
Yes.
tomorrow, central around
Ajalala yuko amenipandisha sasa, wacha nimpigie.
Ati Friday kuna hiyo setting ya kuchukua watu automatic.
what time in Kenya?
Well, I'm still in London. I was to leave London a few 2
Hai narudi.
You are in London now?
days ago, but I was to leave yesterday, but I didn't. I'm still in London. I'm leaving in 2 days. Yeah.
Okay, so around in 8 a.m. in the morning Kenyan time, please come to my life. Let's mourn together. We
That's 5 a.m. That's too early for me. That's 5 a.m. my time.
Okay, hold on. Let me find you a time, then I can tell you. I can tell you.
Okay.
One second. Unaona DJ, tuko busy na 17 Pro Max.
Well done. Congrats.
Thank.
Lakini Richie, Mungu amekuuplift. Ai.
Americhaji akaweka vitu vyote.
Hey, sana.
Hey Google, what time in London?
Nazoona.
So you are 1:40 a.m.
Yana sijalala.
Okay.
Imagine hata macho zangu hazifunguki.
All right.
Meru Pretty, songesha hii open forum. Mware, toa hii open forum yawa.
I think amelala.
Okay. Sasa basi.
Kama amelala.
No, si nimeongelea kwa simu sahi.
No, niko hapa.
Hajalala.
Unasema nini?
Okay, ladies, let me say
Sijalala.
Toa hii open forum.
I am in London.
Oh.
Is that fine?
What time in London? What time?
10 a.m. in the morning.
Tutaki.
Yeah, that's okay.
Magda, karibu. You look beautiful, darling.
Mary Pretty, wacha kukrashia Magda koma. Magda baby, look beautiful.
Sorry.
You're gorgeous.
Magda anatomba wote. Huyu Magda anatombaga mpaka mwanaume kujilegeza. Magda anakutomba. Sasa
Ni karembo lakini, ni karembo kweli kweli.
kazuri.
Anyway, Richie won't allow me to sleep, guys. I really have to sleep. I'm so tired.
Nimesema saa 4 asubuhi ya London itakuwa
Lakini umepigana mazee Lady Jacqueline, inabidi urest.
Sawa. Yeah, si ndio?
Unajua kupigana TikTok inatumia energy nyingi
Been
Wanga
yawa.
inatumia energy.
inakudrain. Wanga inakudrain sana, Roach.
My question is J 10
At least wewe unajua.
Yeah.
a.m.
Unajua Mware anataka kulala
But
Sawa, Rich, I'll come.
basi. Mware
Rich, I'll come.
guys, we need to get along.
Holland.
We can't be fighting.
Saa 4
Yes, nitakuja saa 4 UK time.
Huyu analala nini na ni Friday?
10, okay.
Hakuna kulala Meru Pretty.
So 10 UK.
Ama nimempigia hata alikuwa amelala,
Hapa uvumilie na sisi, leo ni Friday.
That time
imagine Magda.
Unajua nimehepa kwa Don kusupport.
Silali, niko hapa.
you will say samee na nitakutumia kasimba, lakini
Nimehepa kwa Don K, nimekuja kukusupport na nitaenda huko nikusupport na niko
Thank you so much.
hilo kosa lisirudie.
Okay, I'll be there.
anakuenjoy huyu. Hata mimi alinidanganyilianga Simba 6 months ago.
Magida si mimi nilikutumiaga pesa wakati Magida nilikuwa California, sikutumiaga pesa kwenye M-Pesa.
Pesa kani wewe Roch, unakumbuka ile siku hiyo akanidanganya akanitumia $50? Na hiyo ilikuwa after ukiwa bado ukaniambilia Simba we $50 ikaribiani na Simba
Eh,
Ah, wewe Simba uwepo.
we.
Uwepo.
huyu ni
Lakini
Ukaniambia Magda, fungua
mchoyo huyu.
pesa niliyokuambia, ngoja.
life yako ndakutumia Simba.
Magda ngoja.
Hadi wa leo unangoja hiyo Simba mwanangu, upo
Magda ngoja. Simba lazima uwe live yangu, Simba mkubwa, lakini pesa za cash app hizo za yote za pombe.
kwa life yako ule pesa zangu uko mchipu kweli kweli.
Na hiyo live yake usisahau ana kiss na mzee wake. Hiyo live yake inakuanga dai.
Sasa sisi wamama, sisi wa Kristo, we are Christian women.
Ya Rochi. Aki Rochi ananichomea.
Ako huko anashikana na mzee wake wakikiss jamani.
Sisi wanawake wa Kristo mwanangu, sisi haiwezi mwanangu.
Ni uncomfortable. Ni uncomfortable, hiyo live yake inakuanga uncomfortable.
Yaani Rochi unachoma. Are you serious?
Ni ukweli Richi nawe, si lazima tukwambie ukweli.
No, Rochi, si mtakuwa audio.
Anyway, you queen, have a good night na ukiamka asubuhi unanitext unaniambia good morning.
Nini umesikia?
Imagine mild headache. Ati Kasha panatuma $50 alafu anasema ati nilikutumia Kasha.
Oh, thank you so much. Thank you.
$50 hiyo hata ni kama
Wewe sasa nani Magda takutafutia DM.
I know Sha unatoka live yake na trauma.
penzi mkubwa wewe.
We akirochi Rochi Rochi wewe nilikuwa najua una depend na chafuria hewa.
Na uko hapa ati bilionea.
Si unaona Rochi? Si wa life. Rochi.
Lakini Richi,
Chocha Magda hiyo
Sio like.
hiyo live yako inakuanga mtu anafanya mtu anakuwa uncomfortable hata kuwatch juu vitu kwa unafanya.
siku.
God.
Ha?
No, tamzuia.
Unasema nini mwanaera?
Hiyo siku alikuchocha, ulikuwa kwa life ya mtu akamwambia Magda, enda kwako ufungue life
Tamzuia.
Alinichocha msee, unakumbuka?
huko tuone.
Ngoja Magda, listen to me.
Alinitumia 50.
Magda, mimi hiyo
50. Ha!
Eti Magda alisema Magda,
sijui Magda kama atakuwa ameamka.
Hadi Rocha alikuwa
Muda.
enda ufungue life yako.
anakwambia tufikishe so wapi?
Richie anakutumiaga hata 30.
Magda, listen.
Hata ni bahati alikuwa anitumie 30 akaambiwa nani anatumanga 30 wewe in this America.
Ah, no, Magda sijawahi kutumia dhati. Haki ya Mungu Magda, haki ninyonge ninyonge, sijawahi kutumia chini ya dola 50.
Imagine ati 50. Eh, na saizo ataimba TikTok mzima vile amekutumia 50.
Na ujua akikutumia na Cash App Magda, ukiweka instant two bucks zimeenda.
Oh.
Guy anabaki na 48.
Eh, nabaki na 48.
Basi Rochi, basi mnitime mnavyotaka basi.
Ya kucash out instant.
Niueni.
True.
Hebu mtumie lion ile kubwa Richi yawa.
Akiwa kwangu,
Na hiyo pesa yote Richi.
akiwa kwangu kwenye live yangu.
Kwani nimerukisha hizi kula na ilikuwa na birthday.
Mimi sikujua naye alikuwa na birthday.
Richie, unasemanga unanipenda. Hii mapenzi yako seasonal staki mimi, nimechoka. Mimi nakwambia Richie, siku moja utanihitaji mimi na vile nakupenda Richie
Okay. Kwani wewe ni birthday yako?
Yaani birthday yake leo mtumie.
kanibwaga.
Sio birthday ya Magda?
Ni birthday yangu babe.
Ndiyo, ni birthday yake. Ndiyo.
Kesho akija. Magda, yani nitakubali yani ni somersault.
Eh, kama Sultan.
Nakwambia wewe Richie unapenda kunienjoy.
Wacha, nimeona ameanza kuchangamka Magda, wacha ile pombe inabidi changamke.
Ah, nimeweka glasi mpya ya wine ndio hii hapa nanywa. Hebu cheers.
We
Nakwambia hii wine inanishikanga mpaka nimeanza kuona wine is my way.
Magda, wacha nikwambie.
Inanirarukia.
Mimi wakati nikiwa Marekani, ngoja nikwambie.
Awe ni kome WW kogutane.
Unajua nikwambie kitu, wakati nikiwa Marekani nilikuwa nasema huyu Magda nikimshika naweza mnunulia paka ile mbao feki anifile, kwa sababu yani ulikuwa ukinguruma kuja na audio, yani nasema who is talking Magda, Magda Harris, oh, where she from?
Kogutane. Unaweza ni hata nikuwekele na kuweka ona nafunga ile strap on Richie. Nafunga strap on na
Eh, Richi anapenda hizo dirty talks.
kuwekelea vitu.
Ona vile anafurahi. We,
Eh?
I hope after hiyo atakutumia lion.
Pa!
Yani Roch alikuwa Magda kichamba,
Nakuuliza who's your mommy? Unasema Magda. Nakuuliza who's your mommy? Na kupiga hiyo mkundu wako na kuchapa Richie. Richie, lakini wewe tunawezana.
alafu mimi navaa vile viatu virefu zile skuna tunazile Tanzania skuna na socks zile za unajua wale watu wana
Ndio nifikie, sio? Fikie.
zile zinafika magotini za black socks like a uniform za wale watu wa ndege, yani Baghdad.
Nakugurumia Richie, nakwambia what's my name? Unasema Magda.
Hey God. Ui.
Say my name. Unasema Magda.
Hey, my name baby.
Na kupiga vitu Richie, hata wezi nisahau. Ah, koma.
Alafu hapo unaniambia call me daddy.
Eh, nakwambia call me daddy. Daddy.
We Magda is so funny.
Eh, naweza kukuwip wewe ukwe wangu. Nakwambia utakuwa unanifuata fuata hivi kama kale kadogi kangu mahali.
Yani Magda, nikwambie, unaona mimi nilikuwa nakusikiliza ukiwa unachamana na Wakenya wengi wenzako. Sasa mimi nasema huyu dem anaongea hivi serious in marriage ni nani?
Ah, hey Rowdy. Mm.
Yani Magida, ulikuwa ukiunguruma kwanza kipindi hicho ulikuwa hujaanza kuja na video.
Thank you, Raundi.
Unajua video umekuja after vita zimepungua pungua.
Thank you Rowdy. Yeah.
But that time you was on audio. I was like, who is this person?
Mm-hmm.
Akina kuna time nilikuwanga tu nakujanga na audio pekee for a long time.
Yeah, guys, I think she did this more than like 2 years.
Nilikuwa nakuja live once once na camera, then mara mob nilikuwa kuja tu na audio.
Watu walikuwa wanatuma yes, I have never someone wow.
Kuwekelea na kuwekelea mjulu bang, ha?
So Magda, you can make somebody scream and call your name.
Nakwambia Richie, who's your daddy? You Magda.
Where you from?
Who's your daddy? You Magda.
Ngoja nikuone Magda.
Richie amebambika.
Kuna video moja niliyowatch.
Hizo ndo anapenda.
Anapenda hizo.
Kuna video moja niliwatch, I think it was like 10
Call your name joint.
months ago. Kuna Roach. Hiyo video,
Thank you, Roj. Call your name.
Niambie Richi.
hiyo video niliyo watch, I think it's 10 months ago. So huyo dada alikuwa anasema, "Baby, I can't take it." Alafu mwana wa Shar Beach, "I will make you call my name." That's so ndio hiyo Magda anasema. I watched that video 10 months ago.
Nakwambia what's my name? Unasema Magda. Nakwambia call me daddy. Unasema daddy. Kwanza nakwambia call me daddy. Unasema daddy. Hebu sema daddy.
Alafu nawambia tuongee Kiswahili tuongee Kiswahili wasitushushe.
Hebu Richi sema daddy. Sema daddy.
Tuongee Kiswahili wasitushushe.
Tuseme daddy we nawe. Uniambie penye utaniita daddy.
Dari. Sasa Bigida nilikuwa namuita Dari.
Na unasema daddy, daddy, daddy.
Si darling ni daddy. Hey, Rich nawe. Daddy.
Sasa ngoja niwaambie.
Yeah, daddy, like that.
Put it in daddy.
Nasema daddy.
Sasa ile ya mtu anafanywa hadi amuite mtu baba yake, anakwambia umburi ex wako umburi.
Yes. Nakwambia who's your we nakuchapa pa kwa hiyo matako yako. Pa nakwambia call my name. Pa call my name.
Alafu nasema, "Who is your ex?"
Pa.
Gosh.
Mr. yangu hapa amekufa. Ana kicheko. Mr.
Mimi yani kuna video zingine, there is the same video when you guys watch.
yangu anadeki hapa na kicheko. Anauliza huyu ni nini?
Oh my goodness.
Kicheko.
Aki Rochi wewe. Rochi niache.
Richi, unitumie simba mtoto wada.
Uko 30 level. Mbona jani gift, babes?
Richi, nimekugift baby, nilikugift money gun.
I have never received anything from you, honey.
Aija reflect. Aija reflect baby.
Kwani nimefurahi ama imeenda kwa Magda?
Saa zingine TikTok iko na glitch na kataa.
Hebu hozi chekesha. Wewe unajua tuko na msiba Tanzania.
Nani amefariki?
Hata kama mko na msiba basi.
Mtuombe tunapitia.
Who passed away?
Ati mtombe. Nani?
Na ule mtu mwenye alikubaka alikufanga lini?
Mtu mwenye alinitoa bikira au?
Hiyo ni kukubaka, ulikuwa mtoto.
We, nimeshapoteza wanaume ambao wameshawahi kunitomba.
Ule mwenye alikuwa alikawende kwake alafu anaku.
Nimeshapoteza wanaume wawili in my mindset, kama nakumbuka, ya mmoja alikufa 2007, mwingine amekufa 20
Ule alikubikiri alikufa lini?
2007.
Mshenzi mkubwa huyo. Angefariki mapema.
Lakini niliumia kwa sababu nilimkuja kumwonea huruma au Mungu wangu.
Ah, tunamwonea huruma akwende
Wacha nilete pombe, wacha tulewe tu.
na mahuruma zako.
Sasa nitafanyaje? Magda
Akwende kwa kafe afe tena. Halo. Nimenena. By the way, nafaa nianze kuwalipisha mtengenezo wa maemoji.
baby, you okay?
Nikiwa kwenyewe naonanga emoji za watu zikiwa boring.
Bed, sure.
Roj, niko nasikia kusolicit mazee.
Yeah. I want
You need emojis for you over here? I got the plug, emoji plug.
because I need to be there.
To spice up your kuna extension za Fietu Nation wanafaa kukuwa na hizo emoji zetu. Roj, mnaonaje?
I'm gonna get shot and then I will meet you upstairs.
Roj, Mafietu mko wapi? Kina yours truly.
Wewe napendaga ulivyoifanya ile nani, alafu sasa nakwambia Rochi, naenda kwa Magida na wewe Magida, kwani viewers hawapungui? Na ameandika the Fear to Nation. Hiyo Magida ya
Ni Fyetu Nation, kwani ni nini? Hizi Fyetu Nation go shika Richi.
yaani unakuta pale Magda anawaambia ningoje, naenda kununua pombe, anaenda gas station, anatumiwa pesa, watu bado wako 700, nobody drop, they are waiting for her and she doesn't.
Diana Ross yako na emoji ya bipolar.
Kuweka
No. Ah, hiyo ni poa.
Gosh, girl.
Mnipatie Federation yetu.
Yeah, but zetu ni kali. Yeye anaweza kuwa na hiyo ya nini ya bipolar. Si tuko na ya Fyetu Nation, tuko na ya Fyetu, Chizi, Kwera, Rada, Kubaf, Ndio, gosh. Zetu ni kali. Ha! Nobody can touch it.
Sema tunachopendea kwako kwenye live yako Magda, unaalau mtu kama anataka kusaidia like viewers wako.
But unajua hatupendi sana watu wasaidike. Huko kwetu hatutakangi michango. Hatupendi hizo mambo sana. Huko tunatakanga watu waende wakaombe kwa platform zile za kusaidiana. Hii kuombaomba alafu platform unasimamisha kuchanga, hizo huharibu platform.
Oh, zile mna pin number.
Hatutaki platform yetu.
What do you mean?
Hatutaki Fyetu Nation iko ya kuchangia watu.
Zile watu ni pin number, phone number.
So kama uko na shida, aki tafadhali usikuje Fyetu Nation. Ni ngumu.
Are you trying to say wale watu ambao wanakuja kuomba michango ama?
Ni ngumu. Yeah, hatutaki kuzoea kusaidia watu wa michango like Fyetu Nation si mahali tunataka kuchangisha. No.
Midi anasema unapeana gifti za madawa. Anaumwa nini huyo?
No.
Kama anaumwa andike hapo na apande nimsaidie.
Anamaanisha zile gift tunapata huko kwa Fyetu Nation ni za madawa, as in I think is a joke.
Yeah, kwa sababu wewe unasema yeah, I think anamaanisha hivyo okay.
Hakuna yani mchango.
Yeah. Oh, sasa
Hey, afadhali hata upewe gift. Unaweza panda hata upewe gift.
Yeah.
Hata mtu anaweza, unaweza weka namba mtu akikurumia kupee, but mi sitaki Fyetu Nation iko ya mchango. Na kuna platforms nyingi huko watu huchangiana, wanasaidiana. I prefer watu waende wakasaidiwe kwa hizo platform.
mi naonaga, I remember kila wakati nikija hapo nasema Garichi, usiwatumie pesa watu kama mchango, wacha akupe namba yeye mwenyewe na
No, mimi the best naweza fanya labda kipesa kwa nini Fyetu Nation, labda kupeana unga. Unaona? Mtu akijitolea kupeana unga anaweza peana unga, but that's it. Kuchanga nayo hapana. It's not my thing. Mi siko mpoa kwa kuchanga, like I don't want all those complications.
no. Hata hivyo mnajua guys, mnataka kujua
Huku kuna platform mob mtu anaweza enda na achangiwe. Sio lazima achangiwe.
Magida Katare maneno ati public mchango sijui nini yeah, you doing a good job sweetheart.
But they will see Magda and then people will be coming there kwa sababu wanajua kuna usaidizi.
Eh, mnaanza kukuja hapo mchango.
Yeah.
Mi sitaki hizo stori za mchango. Oh, sijui sijalipa rent, sijui sijakula. Ah.
You haribu platform sana.
Alafu Mwanahela, the one thing is gonna happen, watu hawataraumu wale watu waliochangia, wataraumu Magida, watamwambia you the host. Wanze kusema imagine Magida
Hata afadhali ukuja useme ni aje Magda, si unibaye kitu ama unibaye pombe.
Kila mtu anakuja ati oh, sijakula Magda, sijui sina.
anaitwa koti, anaambiwa this is the public money.
Kuna mtu alikujanga hapo akachangiwa ati hana fare, amekaa nje sijui nini, watu wakamtumia tumia tudo kidogo kidogo, nasikia tena alikuwa place ingine. Like mi sasa hizo mi sina time ya hizo vitu, sina time ya
Aki karibu mimi na opinion tu nini tu, mtu atukona alikuja akasema aki niwaambie kitu and then tukaanza tukamwongelesha vibaya and then tukasikia huruma.
Walete pombe, naona Magida analingishia.
I know Bobo. Ati sasa ati nianze kuambia mafietu ati toa 2,000 sijui toa 1,000. Ha. Sina hiyo time ya kupelekana na mafietu.
Changa TikTok iko
Alafu mtu aniambia atatuma sijui nimetuma 3,000 na hajatuma. Unajua mafietu wao wakwambianga wametoa na hawajatoa. Wewe unafikiri wamefika 15K na hata hakuna mtu ametoa do. Mpaka unaona kama huyo mtu anadanganyana. Na ni mafietu wanakwambia watatoa na hawatoi.
Sasa Bobo,
Mimi nimeona. Sitaki hiyo mchezo mimi.
for example mtu kama Sandra
Manara, kama vile tumechanga sana, hatuchangi tena.
Kudunga watu na pesa zao.
nani, ngoja nikwambie nani Magda, unaona kama ule Sandra anakwambianga Magda, hebu angalia simu yako kuna kitu nime
Hai, mimi hata biashara pia sitaki kusupport. Sitaki kusupport biashara ya mtu, sitaki kuchangia mtu. Mimi sina pesa, mimi I am just there. I'm not soliciting watu kwa platform yangu kusaidia mtu.
Watu wakitaka kusaidiwa wanaweza saidiana kwa platform zingine. Kuna platform zingine unaweza enda na utasaidiwa, na watu wangu pia wakiwa huko waone wakusaidie kivyao, it's okay. But I just don't want to do it. It's not for me.
Tamima hata okay, Tamima nakuuliza Magida, what about kusaidia biashara? Mnakujaga mnachamba baadaye ama mnakimbia kama Lady J.
I'm not doing it.
Hivyo hivyo mwambia, nikimkumbusha anasema nasikia usingizi.
I'm not doing it. Hata biashara I'm not doing it. Pia hiyo.
Hata mimi kwanza siku hizi mimi ni kama Myahudi, mtu wangu nindankuruka na simama hiyo side ingine.
Mi wacha nikwambie, mi unajua watu semanga oh, Magda sijui nini upendi kutoa do. Mi niko na familia yangu, watu wetu wenye pia wako na mashida zao. Kama sasa watu wetu hawajakuwa satisfied, nitaanzaje kusaidia watu wengine? Tafadhali nisaidie like mi niko na makuzo zangu hapa hivi mazee.
Exactly, yeah.
Wanaoniona na changa, niko like msee nilikuomba 5K alafu uko unatoa 5K, you know. So sisaidia kila mtu, watu wasaidike, but it ain't for me.
Umefanya poa sana
Inaitangwa put your mask first.
Call me mean.
ukasema hiyo kitu.
Call me mean.
Ah, ah, wewe kuwa Myahudi.
Umefanya poa ukasema hiyo kitu Magda, juu watu wametuchokesha na unga.
Empire watu wako hivyo.
We, yeah, watu wengine wanataka unga na kwetu nyumbani pia watu wako na njaa.
Ati nizungumze
We cannot feed everyone.
Naomba mnipe dakika moja.
background sawa.
Like mi
Naomba mnipe dakika moja.
Kamera yangu iko tilted.
sitafanya hiyo kazi.
Tulia.
Naomba mnipe dakika moja niwaambie kwa nini Magda hataki kufanya hivyo ama watu siku hizi wanaogopa.
Ndio background. Mungu kutakuwa na background gani?
Nisikilizeni, naomba mniambie kwa niwajibu mimi wa Kenya, kwa nini Wakenya wamechukia kuwa wanakubali platform zao mtu atoe michango. Number one, unamsaidia mtu, mfano anakuwa mkikosana kidogo, mfano tuongelee kama huyu Queen Lady J anakwambia mimi I have achieved school, idiot, I use this for 5 million Kenyan shillings, na hiyo nimeitoa kwenye TikTok. What do you have? Are you talking to me? Are you calling my name?
Karibu nichekeshe nikakumbuka hapa tuko
Address me again. Haya, ngoja kidogo Magda nimalize. Unamtachi Nyako. Nyako anakwambia hii friji na gadget ni zenu mlichanga. What do you have? Unaniwatch kwenye Oppo. Shut up. Sasa hiyo inakuwa inachokesha. Even Lady J anatuambiaga hivyo. Ukimjibu tu hivyo aikasirika kilewa. Anakwambia sweetheart, I have niko na mashamba Kisumu.
ati akilewa, kwani vile ni mzee wa Makewe?
This is my school. This is my teacher. Can I call teacher Ngeri? Can I call teacher huyu? Na this is mchango from TikTok. 5.4 million. You guys you changa. Mimi ndo maana hata nilichokaga michango Magda. Sasa hivi pesa zangu zitakaa kwenye account.
Hapo sasa kakangu utasema
Wanasemaga hivyo. That's what they say. Sasa hiyo imekuwa ikijiwea, mnajua ndo maana Magda anahepa hiyo, anaogopa ile wakitukana, anasema nyinyi ndo maumbwa, mlitoa mchango ukiwa kwenye live ya Magda na Magda baada anavaa kiremba she cannot.
ushaiona huku, wacha nikwambie.
Sasa wakienda mbali zaidi, Magda, ngoja nikwambie, Nyako anavyowachabaga Wakenya, anasemaga me my brand is Zara, sweetheart, you have misused 30,000.
Unajua kenye wewe hufanya, wacha nikwambie, unajua Ricky, shida ya TikTok huku mtu anaweza kosa simu, umnunulie simu, next thing you know anakucharaza na simu umemnunulia, umembaia simu na anakukanyanga na hiyo simu na wewe ndio ulimnunulia.
Jamani, yani kuna video Magda alikuwa tayari kutuma mpaka naogopa.
Sasa hiyo ako hapo amekuinua, uko like unaniinuaje na hiyo simu unanicharaza nayo ni mimi nimebai. I've seen that shit before.
Kwani mara ngapi hata wewe DJ wewe, kama ngoja nikwambie Lady J ni
Tushainunulia watu simu hata before niingie TikTok, tukiwa kwa Messenger, mtu anakwambia oh, Magdani aje sijui nini, simu yangu imeharibika, unachangia msee ana buy phone, anakuokota na hiyo simu. Mi nilisema mi sitaisaidia mtu alafu nakuja kuniokota na hiyo shit. Sijui nasikiaje yangu kai.
kwanza, ngoja unapochamba kwanza unaambiwa hii ni gadget 200,000 na unakumbuka mtu alikuwa anakuomba gift hii 300,000 na unakumbuka mtu alikuwa na yani mpaka
Ndio mimi niko na shida ya masikio, nimezeeka. Hey, uko na iPhone 17.
absolutely trauma
Richa anajisikia.
Tangu Richard, but huyu mbaba ako na pesa anatusumbua sana.
Absolutely. Richa anajisikia na iPhone 17.
sweetheart. Na kwenye nani yangu inasoma, ngoja nikuonyeshe, inasoma
Hatupumui.
Mild headache, hata mimi nimesikia hiyo kizungu.
bei sasa.
Magda, angalia.
Bobo sasa aki Bobo nakupendanga.
Angalia inasoma bei gani?
You're a good girl.
Mi sio mjinga. Siwezi toa haja kubwa afu niwe sina hela. Umeona? Hiyo ni hela ambayo hata nikisema naitoa sasa hivi naichukua, ni ya kwangu. Big up. Umeona? Na ile sasa mimi hiyo ni jasho langu sasa. Mimi sijacha. Ila Magda wewe. Yes. Hiyo hela yote iko kwenye simu yangu ambayo naweza hata rudi Marekani nikaitoa mwenyewe. Sikusikii Magda we mute. Yeah. Mm? Magda hatukusikii. Ama mnamsikia, mimi ndo simsikii.
Amemute.
Au kwa simu okay. Umeona hiyo hela? Wakenya mmeona? Umeona hiyo hela?
Nimeona.
Hiyo ipo kwenye majina yangu na iko kwenye simu yangu.
Mm.
Kumaanisha na uwezo wa kuingia kwenye simu yangu nikaihamisha, nikaiweka Marekani, nikaiweka Tanzania ama Kenya. Nina uwezo huo. Hakuna hata mtu wa kusema kwamba oh, umeiba, umefanya nini. Hiyo ni hela yangu. Ya, hapo kwa simu. Okay, Esther, nimeona hapo akanatongozwa, ila Magda huyu.
So eti Richi ulisema Mbithe alikwambia aje?
Nani?
Eti Mbithe alikwambia wewe kafanya nini?
Mbithe aliambia okay, yani haki hiyo message niki I think
Anaongea na wewe Bobo, right? Mhm. Lakini si mko nyumba moja Bobo na Magda.
alisema nimeangalia flight ya kutoka LA to Canada ni almost $300. Hiyo ni expensive for now, I just pass. Yeah.
Ni expensive ama hakutaka kukulipia?
Mi sijui, lakini mbona pesa niliyomsaidia kwa kama zake.
Thank you, boo.
Yeah, hiyo. Ndio maana nimekuambia tusome watu. Kama nataka naweza itafuta hiyo message.
Maybe aku nini alipass tu aliona tu hataki kunini Mbithe ako na pesa.
Okay, basi hayo ni mambo yake, lakini sasa hivi basi yeah, niko sawa.
Lakini nikuulize Richi, sasa ukilipiwa flight nani akulikuwa wapi huyo boyfriend yako then mzungu husband?
Hela zangu zilikuwa zimeshikiliwa na benki kwa sababu watoto wangu walikuwa wanasema niende sitaki kuchanganya na Kiingereza, niende sehemu ile ya wazee, sawa na ndio msichanganye na Kiingereza.
Eh, ile ya wazee.
Wakiwauliza serikali, kwa nini mnataka baba yenu aende sehemu ya wazee na yeye hajatimiza umri, kwa sababu naruhusiwa kwenda pale nikiwa na miaka 62. Huo muda nilikuwa na miaka 60, sawa? So nimetimiza 61 nikiwa hapa Canada. And then wanasema hawana muda wa kuniangalia. Mi nawaambia bado naweza pika mwenyewe, naweza endesha gari mwenyewe. Mi hata sijapata ile nani shida ya macho kuona, naendesha gari mwenyewe. Hata risasi yangu ni D, naweza onyesha, unaweza endesha gari class D. So lakini unajua, si unajua watoto wakisaini tena wale wakubwa so wanakupeleka.
So and then nikawambia nifanye nini? Mimi siwezi kaa hapa, mimi siwezi pikiwa chakula, nimeweza kujipikia, bado na nguvu ya kujipikia, naweza fanya chochote. Yeah, mimi sijajua Esther kwa nini ilitokea hivyo. So baada ya hapo ndio nikawaambia Wakenya, naweza fanyaje? Watu wakasema hapana, huko unaweza enda ukitaka. And then nikasema sasa nikipanda nikipata leki kando, nyumba kando, na mimi sina mke, watoto ndo hao ndo wamenipeleka huko. Mimi nilipelekwa na mtoto wangu wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza ndo amenipeleka kule, na wa pili wanasema ukae hapa tuwe tunakuletea chakula nini. Mimi nawaambia hapana, mimi nataka kujipikia. Sasa si unajua watoto pia ndo wakusema baba anatundakiwa awe hivi, mumuree mumhudumie. Wao wanafikiri kule nalelewa, lakini naumia kwa sababu unapewa chakula mara tatu kwa siku and then unarudi saa 3, then unalala kitanda peke yako, then huwezi fanya mapenzi pale ndani, unafanyia mapenzi juu ama unafanyia mapenzi chooni au mambo gani? Nikasema hapana, mi ni maraya. Nikashinda vita, nikawapeleka mahakamani. Yeah.
I see.
Niliwapeleka mahakamani. Sasa mimi bado naweza kupika. Unajua mimi mbali na umri mrefu nimekuwa ni mtu ambaye anajitahidi kula vyakula vya nyumbani. Ndio maana unaona mimi huwezi kuona nimepinda hivi ama kutosoma comment, kutumia miwani ama chochote. Hivyo ndio kilinisaidia.
Kwa comment section hebu na munikomee Rich Dor.
Haki mnisaidie, mniprotect. Nimeisoma hiyo ati kupeana pia unapeana vizuri.
Kupeana pia unapeana poa vizuri.
Yeah. Dia nashukuru. Na hapa nangoja nani yetu iliisha mwezi uliopita, na mahakama iliamuru pesa zote ambazo zilikuwa kwenye account ya US Bank zirejeshwe immediately, niwe na uhakika wa kuzipata. Kuna pesa zingine sio hizi nimewaonyesha, hizi nimewaonyesha nimezichuna nikiwa hapa.
Alafu nikuulize, kulikuwa na rumor monga that ulifanya waya nini fraud. That's why ulikimbia ukaenda Canada. Is that true or false?
Ongea Kiswahili tafadhali.
Ah, pole, mi nikasahau jamani. Waliosema ulifanya haya ya utapeli wa pesa na IRS walikuwa wakukimbiza. That's why ukakimbia ukaenda Canada.
Hapana.
Okay. Unajua Rich Dori nilikuwa nikijua pale ulikuwa unaishi pale Santa Monica pale. Siku ingine nimekuona pale Hollywood umetembea.
Nipo hapo mpaka niko na nani, nyumba yangu bado iko hapo, watoto wanaishi. Ngoja nikwambie, huwezi fanya hivyo, unajua serikali.
Mwana henda kwenda na Richi.
Hebu nilimuona huko ametembea hivi ameshika kamzungu kengine mkono.
Eh,
Huko Hollywood.
malaya kwa bora wake.
Kwani Rocha hajawahi kuona naje? Aki Rocha anapenda kunishusha chini kuma huyu.
Mimi nikakimbia nikasema we sitaki kusema I know you na kuonanga kwa TikTok.
Ngoja nikuonyeshe tukiwa, ngoja nikuonyeshe nikiwa hapo, Rocha anataka kuona nikiwa hiyo sehemu. Ngoja nimuonyeshe. Rocha anataka kuona nikiwa hiyo sehemu. Okay. Give me a second. Yes. Ngoja nikuonyeshe. Fomu inaanza. Acha nikuwekee sauti. How do you put volume? Unaona?
Let me show you. Santa Monica. No. Okay. Sasa sijaishia hapo.
Sasa kuna nini una sound tamu hivyo?
Right there. Unaona ile daraja ya Santa Monica?
Eh.
Right here. I don't know kwa sababu nirekodi hizi video kipindi hicho nilikuwa natumia iPhone 16 Pro Max. Sasa hivi niko kwenye 17 Pro Max. Sijui if you have to download.
Aki mi iPhone 17 haijanibamba kwanza vile iko na echo. Gosh.
Ah, ni kijinga. Ni hata sikipendi.
Inakaa
Haya, unaona ile bahari, angalia baharini ya Santa Monica. Ukiingia. Naona ile ocean chumvi sasa na
Hiyo ni bahari gani?
ya Santa Monica Ocean. Naniona hapo ndani. Msijua kwa nini Santa nani okay, you see me?
Akiroji leo umeniua po.
Angalia.
Mbona?
Imekuwaje sasa?
We, nimeuogopa. We ulikuwa loya wetu. Unashika unachapanisha kichwa na unasimama pale kando.
Nilikuwa humu au? Si unaniona au?
Nauma nikipuliza.
Hapo sasa.
Kwani bado mko hapa?
Ala.
Ah, my boo, ndio umeamka.
Ndio nimeamuka nilijisikia.
Unajua nilikuwa nakaa kando yako ndo nikufunike blanketi ikisonga songa.
Naona.
Akiroti nakuanga na mambo.
Naona.
Ah, nilikuwa nimelala.
Kujifunua usiku. Unajua ukijifunua na kufunika.
Huyo hapo ndo ulimuona.
Eh, nilisema by the time hawa wamalize kupigana niamuke nitakuwa sawa.
I think amemaliza.
Ne. Nilikuwa nika headache.
I have it sana. I have it naipenda sana. Tena
Unasema nini?
Hebu sasa na unyamaze kwanza wewe.
mimi
Nini unataka kuongelelea hapa? Umekataa kuniletea chapo unaongelelea stori za huku. Nyamaza.
Chapo tena mwanahera.
Akudima anachapa anapika chapo tamu. Huyu sasa huyu. Zile chapo za chaja na mtu wangu mbinguni na wifi.
Venye mimi nimemiss chapo pia.
Lakini nayo na ni neighbor 7 hours away.
Kwani Mwanahera uko wapi?
Mi niko Orange County, sinakwambia nilikuona kule nini, nilikuona huko Santa Monica ukitembea umeshika kamzungu mkono. Nikakimbia nikasema mimi sitajiambia nakuonanga TikTok
Eh.
Wacha nipakue pilau kwanza.
nikakupita huko.
Najua nilipika pilau kwa oven.
Yeah.
Ah.
Nilibake pilau.
Kwanza nasikia huko nini mwanahera. Nasikia living standards California is high. Oh.
Sweetheart, ngoja nikwambie.
Wacha nikam.
Kwanza huku mahali alikuwa anaishi huyu Richidore huyu.
Nao naonaga watoto
Wao alikuwa anaishi Hollywood.
wangu wamenishindia vitu vingi.
Wow.
Mimi nimeishi kule kwa miaka 25.
Wapi Richi?
California, nimeishi kwa miaka 25.
Pande gani Richi California?
Arua, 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 Arua.
Between Santa Monica and LA.
Eh?
Hebu angalia guest alafu ucheke kidogo.
Yeah.
Guest iko na nani?
Sasa Arua ndo wamebadilisha
Guest iko na Magda LJ.
No, huko kwa request.
Alitoka. Magdali, mnani not Magda but nani LJ alienda, sio wewe.
Arua. Kwanza sasa ngoja nimesahau kumwambia Arua, sasa hivi niko ulipo sasa.
Mi sioni nani ako kwa request aki.
Arua nisikilize, sasa hivi niko
Nani? Unakumbuka ule mtumishi? Mtumishi.
Wako hapa, hebu nione.
Hebu nishuke mpandishe kidogo msikie.
Ah, hatumpandishi.
Hapana, wachana na mtumishi.
Yes, it's very expensive California for real.
Well, says that is expensive. Ndio huyo anakusalimia hapo chini.
Mimi mtumishi usinisalimie.
Arua, Arua,
Guy, hiyo si ni expensive, hiyo inatosha kunilipia mortgage kila mwezi.
Arua nakwambia,
Eh, hiyo ni expensive.
Arua nipo ulipo, uko sehemu gani?
Ah, we si uko Quebec.
Niko Quebec ya.
Mi siko Quebec, niko
Lakini sasa nao najua karibu uko kwa Facebook, uko
Uko wapi?
Ontario.
Tesla. So definitely.
Ngoja kidogo mwanahera.
Uko wapi?
Wait, nikuulize Richi. Richi, ulikuwa unaishi California?
No, nimesema uko wapi?
Roch, unajua huyu Richi anadanganyanga watu wanaishi California na alikuwa anaishi Idaho.
Hebu chekesha. Nakuuliza uko wapi?
Wewe si ulikuwa unaishi Idaho? Mbona unadanganya watu wanaishi
Ai
Nakuuliza umesema
California?
Kiaro.
uko wapi?
Ah, ni mimi. Mi siko Quebec, mi niko Ontario, Richi.
Oh, karibu na Michigan.
Ah, siko karibu na Michigan. Tena unajaribu kuongezea ongezea nini jamani?
Uko Ontario.
Niko karibu na New York.
Karibu na New York.
Anaongeza chumvi.
Ontario.
But now Richi, si ukislide kidogo hivi, ukislide kidogo hivi unaingia New York, hiyo side ingine ya inaitwa yeah.
Okay, ngoja ngoja kidogo. Najua, ngoja kidogo, mimi niseme mimi najua
Hapana, huyu Richi akislide kidogo anaingia Vermont.
No, lakini pia naweza ingia ni New York. Ngoja mzungu.
Pande gani?
Yes, baby, how far from here to New York? Like how many hours drive?
Juu mi niko 1 hour drive.
Kwani wewe uko wapi Richi?
To go, oh, I think to go 5 hours. You say 5 hours?
That's so far away.
New York border?
Hiyo ni kama hata huko Michigan.
But I think hiyo ni upstate, hiyo si downtown New York.
No, New York border, not New York City.
Kwani Richi?
Huko ni kuna.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.